In a minute. Just in a minute. You can miss a lot when you stop watching Tifu TV.
Habari zenu watazamaji wa Tifu TV. Katika habari tutakazokuwa nazo usiku wa leo ni pamoja na kuripotiwa taarifa ya mtu mmoja mwenye umri zaidi ya miaka 40 aliyokutwa amefariki nyumbani kwake huko kwa Mchina. Kugundulika kifo cha marehemu huyo ni baada ya majirani kuingia na wasiwasi baada ya kutokumuona kwa muda wa siku 3.
Cha ajabu, huyo alofariki ni mwanadamu kama mimi au kama huyo mkurugenzi mwenye cheo chake, mwenye mamlaka yake, mmiliki wa dunia. Lakini ameisahau kwamba huyu mwanadamu alofariki kwamba hata na yeye mauti anaweza kaja kumkuta yeye, mzazi wake. Laitani huyu mkurugenzi au huyo mkuu wa ustawi wa jamii, labda kwamba tukio kama hili lingetokezea kwa mzazi wake yeye mwenyewe, je, angekubali kwamba hii maiti ni mzazi wake aekwe mpaka kesho, kwa hii maiti ambayo ina siku 3 ndani imeshaharibika?
Kwa hivyo sisi wakati ni idara na ni serikali, hatuwezi kuacha maiti iharibike na tunakuwa tunaistiri.
Mpe kitabu chake kwa mkono wa kulia, asame makosa yake, asame mabaya yake, asame maovu yake, rehema zako na baraka zako.
Kwa habari hiyo na nyingine nyingi usikose kuungana nasi ifikapo saa 1 kamili za usiku. Tifu TV tupo kijamii zaidi.